Waziri wa Utalii Peninah Malonza ametoa wito kwa wadau katika sekta ya utalii wa eneo la Magharibi mwa Kenya kuongeza bidhaa za kitalii ili kuimarisha shughuli hizo katika eneo hilo.
Waziri alisema ili taifa hili liafiki lengo la kupata watalii milioni 5.5 kila mwaka katika muda wa miaka 3 ijayo kutoka kwa idadi ya sasa ya watalii milioni 1.4, eneo la Magharibi mwa Kenya linapaswa kuimarika kitalii sawa na maeneo ya Pwani na Nairobi.
Waziri Peninah Malonza alikuwa mgeni mheshimiwa katika uzinduzi rasmi wa hafla ya siku 4 ya Kisumu Fish Fiesta inayokusudiwa kupiga jeki shughuli za kitalii katika eneo la ziwa pamoja na kufanya Kisumu kuwa kitovu cha uwekezaji. Shughuli kadhaa zilishuhudiwa wakati wa ufunguzi wa hafla hiyo, ikiwa ni pamoja na mashindano ya mashua kwa wanawake na wanaume miongoni mwa mashindano mengine. Ni hapa ambako waziri alitoa wito kwa wadau katika sekta hiyo eneo la Magharibi mwa Kenya kuongeza bidhaa za kitalii.
We are expanding in terms of the tourism products that we have. We're going to gastronomy, which we are having today. We're going to agro-tourism, and we know Kisumu can fit. The other areas that we are going is water sports, and that's why we are doing boat racing today. And we will expand this even to diving.
Kwa mujibu wa waziri huyo, wizara yake imepiga hatua kubwa tangu aingie mamlakani kwa kuongeza idadi ya watalii wanaozuru nchi hii, huku akihimiza kaunti za magharibi kushindana na maeneo ya Pwani na Nairobi.
I'm looking forward to boosting the numbers of Kenya in the next 2 to 3 years to 5.5 million. That means Mombasa will not be able to accommodate this 5 million, but Kisumu is another flow.
Hafla hiyo inayoandaliwa katika ufuo wa Dunga itakamilika siku ya Jumapili. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni